Yeah. Akili yako inapoishia ndipo upumbavu utakapoanzia.
Woo!
So usiruhusu akili yako ifike mwisho na kuona ndio basi tena. Ili mradi uko hai bado, bora uanze upya kuliko kuacha. Ukiacha unakuwa umeruhusu uharibifu mkubwa sana. Kuwa kama njaa, mtu wangu. Njaa ionapo shiba hujipanga na kurudi tena na madhara. Kinya kinya, Mr. Level Spirit back again.
Original messiness on this one.
Ijapo tuna hatua za sisimizi, ila Mungu ni mkuu. One day one time tutavuta siti za ki-VIP.
Yeah.
Kombwa Pesa segment, it is my channel, so I'm on the way.
Uh-huh. Let's get it.
Ndio ujue sasa ambapo wanaume sio tu umahiri na kupiga raundi nyingi kwenye harakati za mapenzi ya mangono, bali wanaume sometime ni kufanya dunia nzima ijue there is one man with special makeke. Dunia na jamii yako inabidi itambue uwepo wako na mambo ya kitaalamu ulionayo. Hapo utasema na kunena na kusikilizwa, na mambo yako yatageuka na kuwa tamanishi, huku kizibamba shauku zao ilivyo, na tena uvitakavyo visogee kwa neno lako moja tu. Yeah, of course kuna level ukifika hela tena inakuwaga haifanyi kazi, bali maneno yako ndiyo huheshimiwa na kuiamuru hiyo pesa. Umwanamke sio tu kuvaa skin tight na nusu uchi umpate mwanaume kizembe, kwani ukimpata kizembe naye atakumwaga kizembe vile vile. Hatimaye lawama zinakuwa nyingi, huku harakati za kujionyesha na kujipitisha zinakuwa ndio mbinu tegemezi. Bali mwanamke ni kuvaa husika na kuonyesha hali ya kuweza kusimamia mambo na kuwa wewe ndio sababu ya kufanya laini za kutengeneza pesa na mkwanja zichangamke, yani wewe kuwa kilainishi cha mambo yote duniani hapa, kitu ambacho kitamfanya mwanaume akusake na kukusakanya na kukupa hadhi kuliko kawaida, yani akutafute na kukuletea yeye mwenyewe, kisha kumfanya mwanaume huyu ajue pa kucheza hapafanani na pa kulala. Ngoja nikupe maishu. Hii dunia kweli ina upuuzi mwingi sana, sababu mwanaume unatoa vyote ulivyovipata kwa jasho na machungu kwa kushawishiwa na makalio tu ya mwanamke, kisha zoezi la kutoa jasho linaendelea katika kumridhisha haja zake za mapenzi. Hiyo haitoshi, lawama zote duniani unabebeshwa wewe. Hali ni mbaya sana, sababu watoto wanatoka na mama zao na mama zao wanatoka na watoto zao. Matokeo yake kimeanza tokea kizazi cha majoka yenye vichwa vingi kisichojali nafsi za wengine. Yaani maisha yanatafutwa kwa kukandamizana na kuangamiza nafsi za wengine ili kupata kipato. Kinachosikitisha, hadhi yako mwanamke imegeuzwa na kuwa kipozeo ama kikamlio kwenye vijiwe vya watu wasio na maana. Ngoja nikupe kiaka kingine sasa we, ambacho mwanamke anaweza mfurahisha nacho mwanaume ni mapenzi tu, na mwanaume humfurahisha mwanamke kwa kumpa vitu vikuukuu, mali, pesa na vyote vya gharama. Hivyo basi, wanawake walioacha mali na fedha wakayafuata mapenzi, hao nao ni aina nyingine ya wanaume katika kundi la wanawake. Na wanaume wanaopenda mali za kupewa na kutumiwa ovyo, pengine kinyume na maumbile, hao nao ni aina ya wanawake waliojificha kwenye kundi la wanaume. 90 degrees square streets maticha Njombe is my region. Kubukengapo Twitter bukhie valukosi. Hasta la vista. Kinya kinya kilit.